Na sera ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda nchini Tanzania imepata uungwaji mkono baada ya Benki M kuahidi kuelekeza mikopo yake kwenye sekta ya uzalishaji hususan kwa watu na makampuni yenye nia kuanzisha viwanda Tanzania. Mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Jacqueline Woiso amewaambia waandishi wa habari kuwa hatua hiyo inatokana na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka jana, ambapo licha ya changamoto zinazokumba taasisi za kifedha nchini, benki hiyo ilitengeneza faida ya asilimia 35. Kutokana na faida hiyo, amana imeongezeka kwa asilimia 2 hadi kufikia shilingi bilioni 805.94 kwa mwaka jana, huku rasilimali zake pia zikiongezeka na kufikia shilingi trilioni 1, hatua inayoipa uwezo kuwa mahiri pia kuendelea kutoa mikopo kwenye sekta ya viwanda, kilimo na biashara na hivyo kukuza uchumi wa taifa. Jacqueline Woiso.
Benki yoyote inafanya kazi kwa ajili ya kutengeneza faida. Kwa hiyo kwenye faida tumeendaje? Kwenye faida yetu imeongezeka kwa asilimia 35 kutoka bilioni 17.49 mwaka 2015 kufikia bilioni 23.6 bilioni kufikia Disemba 2016. Hicho tunaweza kusema ni kiwango kikubwa cha ukuaji asilimia 35.
So dakta, habari za biashara na uchumi za tiananga kwa usiku huu. Jina langu Baraka Ngemba, na urejesha studio kwa Ezekiel Mwambupo kuendelea na habari za michezo na burudani.